Si unaona ya kwanza alituma ile video yake, alikuwa anaambia mashabiki hata ataniigiza nini, hata tumuone kila siku anasema naigiza naigiza, nakiigiza kinini? Lakini yeye kaniheshimisha. Hata kama tutafuta mabifu ni wao, lakini mimi na yeye hatuna bifu lolote. Na mimi binafsi pia nilikuwa napenda nikiangalia Dunia nimuone Mati. Washamzoea yule na mimi ni mpya, kwa ile kutushindanisha ni lakini zilikuwa hazinikati hata kidogo, kwa sababu sipendi pia kujishindanishaga na mtu.
Nimepata Matilda yetu mpya hapa katika tamthilia ya Dunia. Mambo uko poa?
Poa. Niko poa.
Why you feel shy? Au ndo ulivyo tu waga una aibu aibu fulani hivi?
Ndo nilivyo.
Okay. So ndo Matilda yetu mpya.
Ndo mimi.
Okay, sawa. Pengine kuna mtu angetamani kujua jina lako halisi, wewe Matilda mpya unaitwa nani, ambalo wazazi wako wamekubariki?
Mimi naitwa Fatma Halfani Guga.
Fatma Alfani, by the way from Tanga. Na cases lakini nahisi from Tanga, right?
Ni kweli.
Ooh, Mdigo,
Ni Msambaa.
Msaba Korogwe.
Wakoroge huko kuna sehemu kunaitwa Chekelei.
Chikile. Kondo kama Waarabu mzee mzee mweupe.
Lakini pia ni mamangu ni Mwarabu, kwa hiyo nimechanganyika.
Kwa mzee baba yetu alipoint mama fresh tu Mwarabu nini. Okay. So ndugu zako pia wako hivyo hivyo.
Tupo hivi hivi.
Baba naye ni mweupe pia.
Babangu mweupe, mamangu mweupe.
So mama naye anakaa Korogwe ama ni asili tu ya baba Korogwe lile and then maisha yote yako Dar es Salaam?
Kule ndo alipozaliwa, lakini maisha yetu yote tupo Dar es Salaam.
Sehemu gani labda umekulia na umelowea sana?
Mimi nimezaliwa naniliu Mwananyamala, hospitali ya Mwananyamala. Kwa hiyo tumekaa kule Kinondoni alafu tukahamia Mbagala.
Oh. Sawa. Mtu anaweza kuona yani kama mtoto ni kadogo dogo, anaweza kuwa ni mdogo pia kiumri. Ni mdogo pia.
Ni mdogo kwa sababu ndio hivyo, sijui niseme.
Una miaka mingapi?
Mimi nina miaka 22 naelekea kwenye 23.
Oh. Unatimiza 23 mwaka huu, si ndio? Okay, na ni mtoto wangapi kwani kuzaliwa?
Mtoto wa tatu.
Katika familia watoto wangapi?
Wa tano.
Mwanamke uko peke yako au
Hapana, wanawake tupo wanne, mtoto wa kiume yupo mmoja.
anaelekezwa wewe? Wa kiume peke yake. Anyway, nataka nifahamu siku ya kwanza ambayo Baba Asma Bichwa anakutafuta Bi Fatma kwamba uingie katika tamthilia ya Dunia, ulipokeaje?
Kwanza kabisa nilifurahi sana. Yaani nilifurahi.
Mazali si ndio hili sasa.
Nilisema zali ndo hili. Kwanza naenda kutimiza ndoto zangu ambazo nilizipambania kwa muda mrefu.
Unakumbuka simu yake wakati inaingia ilikuwaje? Ile siku ya kwanza anajitambulisha, au alikuwa na namba yake before?
Hapana, nilikuwa sina namba yake.
Ilikuwaje siku ambayo anakupigia simu? Sasa mtu ile siku, maybe tupata ka history, ilikuwa yani ulikuwa umekaa wapi, yani ulikuwa ni micheza gani, ukakushangaa tu simu ya Baba Asma.
Kuna sehemu nilikuwa na shuti, kwa hiyo kuna mtu ambaye aliniunganisha naye akaniambia hapo bosi wangu anakupigia sasa hivi.
Nani huyo alikuwa anasema?
Hamna, siwezi kumtaja, siwezi.
Tutajie jina. Lakini ni mwigizaji katika tamthilia ya Dunia.
Siwezi kutaja.
Hii ikawaje hapo baada ya kukwambia hiyo?
Baada ya kuniambia hivyo nikasema sawa, haya. Kwa hiyo nikakaa pale akanipigia simu. Nilifurahi.
Oh. Kwamba bwana kuna nafasi ya kuigiza hivi na hivi, ukustuka kwa sababu Dunia ni tamthilia kubwa sana hivi sasa.
Nilishtuka alafu nikafurahi nikasema asante Mungu, kwa sababu naamini hadi amenitafuta ameona kuna kitu ambacho naweza kufanya na nilifanya akakiona labda akapenda. Kwa hiyo nilifurahi sana. Na sijategemea kwa sababu ni hivyo, ni nafasi kubwa nilikuja kucheza.
Unaweza kukumbuka moment ya kwanza tunaenda kushoot sasa. Unaenda kuonana na Bichwa huyo hapa na kina Nyanya nini, ilikuwaje hiyo siku ya kwanza?
Sijui nisemeje. Yaani ndio hivyo, kwanza nilifurahi kuonana nao. Nilifurahi kufanya nao kazi pia. Lakini kuna ile motion fulani hivi kaugaoga kadogo.
Hukuwa labda una sita sita ile kiupole upole ni ukimwangalia kina Mudi Mzungu, Matilda nini, yani kina Manyanya, Violet nini, wenyewe ushazoeana nini, wewe mgeni newcomer, unajua kuna kale kauoga fulani. Ukuwa nacho?
Hiyo ni kawaida, lakini ukishakuwa msanii hutakiwi kuwa na aibu. Kwa hiyo inatakiwa uwe, yani uwe sawa hata kama una aibu uwe una, yani usioneshe, yani uwe huru.
Na nani alikuwa ni mkarimu sana kwako siku ya kwanza baada ya kuonana nao? Nani alikuwa mkarimu sana kwako?
Wote nashukuru Mungu wote. Wote walinipokea vizuri.
Hakuna yule ambaye alikuwa kwamba vipi umekula? Changamka basi, kukuuliza maswali maswali nini ucheshi, unajua nani alikuwa mcheshi zaidi kwa upande wako?
Mimi kusema kweli naona wote, kila mtu alinijali kwa wakati wake. Kwa wote walinipokea vizuri.
Ni moment gani kubwa ambayo unaikumbuka siku ya kwanza mlipokutana na timu nzima?
Moment kubwa. Ndio hivyo, nilipokelewa vizuri yani.
Okay. Ile shangwe nini vipi?
Walinipokea vizuri.
Okay. Sasa ndo tupo kwenye set. Kamera ishawashwa hapo, ndo kuigiza kwa mara ya kwanza. Moyo ulikuwaje ile kwamba ndo nafanya hiki kitu? Maybe ile expectation yako na mipangilio yako ilikuwa iko right?
Ilikuwa iko vizuri ndio, japokuwa si unajua ndo mara ya kwanza naanza kudirectiwa na Baba Asma. Kwa hiyo yani kwa mara ya kwanza hivi kidogo ilikuwa ina kiugumu ugumu, lakini nikaja nikakaa sawa.
Okay. Kulikuwa kuna ile kukosea kosea kibinadamu kwa sababu mtu hujamzoea.
Ilikuwepo. Ilikuwepo kwa sababu nilikuwa sijazoea. Kila director ana uongozaji wake.
Kwenye kukosea kosea ukimwamua kwa sababu mama yangu, sasa mbona kama natoa boko mapema yote, haikuwepo hiyo moyoni.
Ilikuwepo, nikasema Mungu wangu, mbona naanza kumwangusha director?
Lakini haikukatisha tamaa, unasema ngoja ni kazi.
Haijanikatisha. Na uzuri nilichompendea director wa Dunia, yani hata kama alinipokea vizuri, kwa hiyo hata ile sini ya kwanza kabisa ndo naanza ile, naitwa Matilda natoka. Yani nilikuwa nakosea kosea, lakini yani haonyeshi ile kuchukia ile, fanya vizuri. Yani bado anakwambia tulia, fanya hivi, sio na hivi hivi. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo nilikuwa hata nikikata tamaa, lakini yeye haoneshi ile kuchukizwa labda kukasirika, hapana. Kwa hiyo nilikosea tu ile sini ya kwanza, lakini zilivyoendelea nilifanya vizuri na ilikuwa tu kwa ajili ya ugeni.
So baada ya ile ugeni kuisha sasa, tunasema kuku mgeni na kamba mguuni, baada ya ile kamba kutoka, tushazoea sasa hivi mazingira.
Tushazoea mazingira.
Okay. Sawa, ulikuwa pia una feel aibu kwa sababu naamini ukiwa mnashuti wenzako wanakuwa wanakuangalia. Wale ambao hujazoeana nao. Aibu inakuwepo.
Mi binafsi aibu inakuwepo pale ambapo sijaambiwa action, lakini nikishaambiwa action nakuwaga sina aibu kabisa.
Unabadilika kabisa.
Inabadilika.
Unaingia kwenye kutafuta ugali.
Yeah. Hivyo hivyo.
Okay. Sawa. Kwenye ile kukosea kosea nini alikuwa anakupa moyo basi. Yes, kawaida tu, be normal. Utazoea.
Alikuwa ananipa moyo. Ananiambia hapo, usiongee hivi bana. Mimi nataka msanii aongee hivi hapo, sio hivi na hivi hivyo. Yani alikuwa ananielekeza vizuri. Yaani hata mtu ile unajua kuna director mwingine ukikosea sana nakasirika, sio yani mara kutukane nini, lakini
Sio vitu vyake.
sio vitu vyake.
Okay. Na wewe ulikuwa unamwambia vitu gani maybe ile kwenye kukosea, kwenye kujishtukia, mimi bado mgeni na nini, ilikuwepo hiyo? Au ulikuwa tu unasema mimi nakomaa? Ile kufuata kumwambia, unajua kuna ile bosi nivumilie, unajua mimi bado mgeni nini, ila nitakaa sawa. Au ule ulisema na moyo wako?
Mimi nilisema na moyo wangu kwa sababu hata kukosea nilikuwa ile sini moja tu. Ile sini ya kwanza kabisa ndo naanza kuonekana. Ndo ilikuwa pale nimeanza kukosea. Lakini pia zile tek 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 zilivyokuwa nyingi nikasema ngoja nitulie, yani niache hofu. Nikakaza.
Ulivyorudi nyumbani ilikuwaje ile siku ya kwanza unaanza kushoot sasa? Unaanza kweli kujitathmini, nasema nilitoa boko, unajua sana. Ulipata nafasi ya kujitathmini wakati umerudi nyumbani nini ushamaliza kushoot?
Nilipata nafasi ya kujitathmini.
Na ukagundua kitu gani ambacho ukitoa nje ya uoga ugeni, kitu gani ambacho kinakufelisha maybe kingine?
Ni ugeni tu, yani uoga, kwa sababu unajua ndo kwanza nimeshuti tamthilia ya Dunia ambayo nilikuwa pia natamani one day siku nije kushuti. Kwa hiyo ndo mara ya kwanza nilipokuwa nashuti kulikuwa kuna kauoga fulani hivi, kweli nitapatia kweli? Kwa hiyo nilipokuja kujitathmini nikajua ni uoga. Nikasema ngoja niache uoga pembeni nifanye kazi.
Nifanye kazi. Okay. Sawa.
Ulipata changamoto maybe kuendelea kuigiza na Manyanya, unajua Manyanya naye mzee amesema misemo. Kuna ile moja, ngoja kwanza nikupange na kapicha kadogo. Ukiigiza na Manyanya unajisikiaje?
Najisikia vizuri. Najisikia vizuri tu.
Okay. Sawa. Kuna ugumu wote maybe kuigiza na mtu ambaye anaongea sana?
Hamna ugumu wowote. Hakuna.
Okay. Ulishawahi kusema katika hizo ambazo umeigiza kwamba si ni ile mimi japo kwa ni mapema tunajua kwa kweli, lakini katika hizo ambazo umeziigiza kuna ile moja unasema yes, hii kwangu ni favorite.
Naipenda sana ile scene aliniambia tutoke alafu akagairisha.
Ilikuwa bora kwa kweli.
Sana naipenda.
Okay. Hata mimi nilikuwa naipenda vile ambavyo ulivyokuwa unanuna. Nikasema huyu Neshi anaonekana ni mnunaji mzuri. That's why ali practice vizuri humu ndani. Unapenda kununa pia by nature yako.
Mtu yani
Au ndo twatanga.
Ndio hivyo hivyo tu.
Okay. Yaani kuna mtu anaweza anajiuliza kwenye namna ya kuigiza kwenye kununa maybe. Waga hakuna changamoto yoyote, maana unajua kununa ni kipaji. Ucheke ghafla ununa. Waga kuna changamoto huko kwa ni kawaida tu.
Kwa sababu mimi ni msanii na nishazoea, naona kawaida.
Sema nature yako unakaa unadeka. Maana nilikuwa naangalia ile kama nguo hivi na viatu hujanivua. Nature yako unapenda kudeka, right?
Mimi napenda nideke. Napenda kudeka.
Okay, ndio ulivyo. Hata washikaji zako nini wazazi wanasema unajua unadeka sana wewe.
Napenda kudeka. Ndugu zangu wenyewe wananijua.
Kwa watu wakiwa location zako unadeka deka fulani hivi.
Hapana, sasa unadeka kwa na sababu ya wewe kudeka. Huwezi tu kudeka deka ovyo.
Okay. Sawa. By the way, watu wanasifia kile ambacho unachokifanya, uwezo uliokuwa nao. Pengine ukipewa nafasi ya watu kukuuliza katika 100% kwenye uigizaji wako, katika hizi chache ambazo tumekuona umetoa asilimia ngapi?
Katika 100% nimetoa 10%.
Kwa bado tuna 90 tunakudai.
Yaani bado mna 90 mnanidai.
Katika sini za kucheka, kununa, kulia, unafikiri wewe ni bora zaidi kwenye zipi?
Mi niseme tu kwa sababu unajua msanii inabidi uwe kilaka kote kote ukape. Kwa mimi naona kote ni bora.
Hivi watu wakipewa sini ya kuongea sana shambana, ni kwa sababu tunahisi huko panapoelekea ni pamoto. Vai hata kubali kizembezembe inawezekana, maana tulipoishiaga alikuja tu Vai akatoa taarifa nini bwana, chana mwanaume wangu na nini, akaondoka. So vita bado mbichi. Tuna guesses kwamba huenda ikaja sini maybe za kubishana maneno. Tutegemee pia hivi ni muongeaji mzuri pia.
Ni mwongeaji mzuri tu. Sababu majina ya Fatma si unayaelewa?
Hapa tu matena nao hatari. Kwa ongea fresh tu michambo nini.
Ni mwongeaji mzuri tu.
Kwa kama sini zinazokuja zitasema hivyo kuchambana na Vai, tutegemee kumuona Mati.
Nikizitendea kazi.
Okay. Sema kuna ka feeling chochote waga unapata kama vile ukiigiza mjamzito, unaga kale ka feeling ambacho unakapata kwamba yes, kama ni kuna pregnant kweli hivi.
Kwa sababu kuigiza inabidi uassume kama ni kweli. Kwa hiyo ukiwa unaigiza una mimba, kwa hiyo uassume ni kama kweli. Ili ufanye kitu kizuri.
Tunasubiri mbeleni kitumbo kianza sasa kutokea, kama itakuwepo hizo sini sio itakuwaje? Sio Manyanya kasumbuliwa, tunabaki tunahisi hivyo pia.
Sina ninavyopenda kudeka, nitamsumbua sana.
Msumbua sana. Ndio kaka taumia zaidi kaka. Okay. Sawa. Kwa namna mpaka hapo ulivyoigiza tulivyokuona, ulishabahatika bibi kukaa na director Bichwa mwenyewe akakwambia review, labda kukupa labda pongezi, labda kitu gani ongeza na vile, as you know unapofanya kitu kuna comments pia za mabosi, kama director, watu wako karibu na waigizaji wenzako. Kuna comments zote ambazo unapata kutoka kwa wenzako?
Comment kutoka kwa wenzangu yani.
Yaani kwa wenzako kwamba kuna ile kwamba da I no mungumitisha, yani sisi maybe ulivyovaa hiyo husika, kwa sababu kuna mtu ashamzoea huko nyuma, ulivyovaa umefiti vizuri. Mimi ni mmoja wa watu ambao nilimcheki Baba Asma nikamwambia aisee, Hata huyu Mati pia ni mkali kinoma na ana vitu vyake ambavyo pengine vinahitaji muda, watu wakiviangalia mara mbili mbili watavielewa zaidi. Hakuna comment ambazo maybe hata kutoka kwa director mwenyewe Baba Asma alikupa, unafanya vizuri, una kitu fulani I like that. Zilikuwa unaweza kutuibia siri hata moja ambayo alikwambia siri katika maua yako ambayo alikuwa anakupa?
Alinipa. Niambia nipo vizuri, muhimu ni kazi tu buti, niendelee kufanya vizuri zaidi.
Alikwambia uko vyema eh? Okay. Ukavimba bichwa kidogo nini, nikasema nimeingia.